Ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka mkoa wa Manyara. Mwanafunzi wa darasa la pili aliyefahamika kwa majina ya Siamoi Yona mwenye umri wa miaka 10 anaishi katika kijiji cha Ngange, kata ya Lobosoitu B, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara, amefariki dunia baada ya kushambuliwa na mnyama aina ya mamba wakati akiogelea katika mto Ruvu uliopo wilayani humo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Manyara ACP Benjamin Kuzaga amesema tukio hilo limetokea siku ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika mto Ruvu.
Mnamo tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022 majira ya saa 6:30 huko katika kijiji cha Ngage, tarafa ya Robosoiti B, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara, mtoto anayeitwa Siamoni Yona Mpahi, huyu ni Masai, ana umri wa miaka 10, ni mwanafunzi wa darasa la pili, alifariki dunia baada ya kushambuliwa na mnyama mamba wakati akiogelea katika mto Ruvu. Kwa hiyo wananchi baada ya kufuatilia, baada ya kuwa amekamatwa, walikuta tayari amekwisha mjeruhi na tayari mtoto alikuwa amekwisha poteza maisha, lakini waliweza kufanikiwa wananchi pamoja na jeshi la polisi kuokoa huo mwili, kuopoa na kuenda kufanyia mazishi. Pia nitoe wito tu kwa wazazi wasiachie watoto kwenda kuogelea mitoni, kwa sababu kipindi hiki mvua zinaponyesha maji yanakuja kwa kasi na kwa hiyo yanawachukua hata wakiwa kwenye kingo za mto. Kwa hiyo ni vema basi watoto wawe chini ya uangalizi kuepusha maafa yasiyokuwa ya lazima. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 katika mahakama ya wilaya ya Kiteto mbele ya Mheshimiwa Boniface Lihamiwike, huyu ni hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kiteto, kwenye shauri namba 22 ya mwaka 2022, mtuhumiwa alikuwa anakabiliwa na kesi ya kubaka. Kwa hiyo ni kesi, tukio ambalo lilitokea mnamo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2022. Basi baada ya kukamatwa mtuhumiwa alifikishwa katika mahakama hiyo na inasadikiwa alimbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 4 na alikuwa anambaka kwa nyakati tofauti, kwa maana kwamba tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2022 hadi tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2022 alikuwa akimrubuni mhanga na kumpeleka katika kibanda alichokuwa anaishi na kumfanyia uhalifu huo wa kumbaka. Kwa hiyo baada ya kumkamata na upelelezi kukamilika, alifikishwa mahakamani tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022, alikiri kosa hilo, na mnamo tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2022, baada ya kukiri kosa hilo, aliweza kutiwa hatiani kwa kufungwa kifungo cha miaka 30 jela. Lakini pia katika mahakama ya wilaya Mbulu mwaka ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2022 mbele ya Mheshimiwa Kapugi, huyu ni hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Mbulu, katika shauri la uhujumu uchumi economic case namba 2 ya mwaka 2020, mtuhumiwa Goble Hamid, huyu ni Mwiraki, ana umri wa miaka 18, ni Mkristo na ni mkazi wa Haisali, pamoja na Paulo Gideon miaka 32, huyu ni Mnyiramba na ni Mkristo mkazi wa Mwanga Singida. Hawa wote wawili walitiwa hatiani kwa kuhukumiwa kwenda jela kila mmoja kifungo cha miaka 20 kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali gego moja la tembo. Na watuhumiwa hawa walikamatwa mnamo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2020 wakiwa katika mtaa wa Sanu mjini Mbulu wakiwa na gego hilo moja la tembo. Kutokana na operation iliyokuwa imefanywa na vikosi vyetu vya kuzuia uhalifu huu wa dhidi ya wanyamapori, basi baada ya kukamilisha upelelezi alifikishwa mahakamani. Kesi imeendelea kama mlivyoona, na Hivi karibuni ameweza tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2022 ameweza kutiwa hatiani.